Habari, karibu sana kwenye kipindi cha Dada segment ya jikoni. Mimi ninaitwa Malkia na kama kawaida leo ninakuletea pishi lingine zuri sana la keki ya zabibu. Kama tunavyojua msimu huu ni msimu wa zabibu nyingi sana mikoa yote. Kwa hiyo ni lazima tutumie matumizi mazuri ya zabibu zetu. Sasa leo tutatengeneza keki ya zabibu nzuri na tamu sana. Ninaamini baada ya kipindi hiki utakuwa umefurahia, utatengeneza nyumbani, utaenjoy na familia yako ama watoto wako, ama unaweza kutumia hii recipe kama sehemu ya biashara yako. Kwenye mitandao ya kijamii unanipata kama Malkia Foods, YouTube, TikTok na Instagram. Hakikisha tunapatana pale na kuendelea kujifunza. Karibu!
Kwenye mahitaji yetu tuna unga, bata, mayai, sukari, vanilla flavor. Unaweza ukatumia vanilla yote utakao, flavor yote utakayopenda, sorry. Tuna bakuli pamoja na baking powder hii hapa, na sasa tuna zabibu ambayo ndo the star of the show. Baada ya hapo kwenye bakuli yetu tutaweka bata, na baada ya kuweka bata vizuri tutaweka tena na sukari, na kisha tutachukua mashine yetu ya mkono, unaweza kutumia stand mixer ama mchapio, na utaanza kupiga sukari yako na bata. Sasa unaweka spidi ndogo ya mwisho ili pia isimwage sana. Ya kwangu spidi moja bado ni kali, ndio maana unaona ina sambaa. Kwa hiyo kama utaweza ya kwako spidi ya kwanza, baadaye unaenda unaongeza spidi mpaka utakapoona imeungana vizuri na unapiga bila shida. Kila ukipiga hakikisha unakusanya pia ya pembeni ili irudi katikati, upige vizuri mpaka uhakikishe bata yako imedouble in size, alafu imekuwa na rangi nyeupe kama unavyoona kwenye video. Baada ya hapo tutaanza kuweka mayai moja moja huku tukipiga. Bahati mbaya video ilikata, lakini hapa ninamalizia kuweka mayai. Kwa hiyo utakuwa unaweka yai moja unapiga kiasi, yai moja unapiga kiasi, yai moja unapiga kiasi mpaka umalize mayai yako yote. Ukiwa unafanya hivyo inazidi kuchambua keki yako inakuwa nzuri, inakuwa pia laini. Baada ya hapo tutaweka flavor yetu ambayo ni vanilla. Unaweza ukaweka flavor yoyote kadri wewe utakavyopendelea, lakini mimi leo nitaweka vanilla flavor. Tutaendelea tena kuchanganya kwa sekunde moja. Na sasa tutaweka pembeni bata yetu, tutachukua unga, tutaichanganya pamoja na baking powder. Muda huo hakikisha umeshachekecha vitu vyako vizuri, hasa unga wako. Ikiwezekana unaweza ukachekecha unga wako pamoja na baking powder. Alafu tutachanganya unga wetu kama hivi, na baada ya kuchanganya vizuri tutaanza kuweka sasa kwenye bata yetu. Kwenye bata yetu tutaweka unga mara tatu, unaweza ukaweka mara mbili, lakini usiweke mara moja. Kwa hiyo tutaweka kwa awamu ya kwanza, tutachanganya, awamu ya pili tutachanganya, na awamu ya tatu tutachanganya. Hii stage unachanganya taratibu na vizuri, usi overmix, yani usichanganye kupita kiasi, au la keki yako itakuwa ugali. Baada ya kuchanganya mchanganyiko wako kama unavyoona hapa, utachanganya sasa na mwiko kiasi kama hivi,
Baada ya kumaliza unga wote, sasa tumeacha mashine, tutachanganya vizuri na mwiko, na tunachanganya vizuri hivi ili kuhakikisha kwamba hamna unga wowote uliobaki umesimama.
na unahakikisha unga wako wote huoni kwenye mchanganyiko wako wa keki, yasibaki mabonye bonye.
Hiyo itasaidia vizuri sana. Kisha tutachukua bakuli letu ambalo tushapakaza tayari bata, alafu tutaweka na unga kiasi na tutapakaza bakuli letu vizuri kama unavyoona hapa.
Alafu tutapakaza unga kwenye kontena letu pamoja na bata ambalo ni la kubekia. Unaweka bata alafu unaweka na unga kiasi, unasambaza kama mimi ninavyoonyesha hapa.
Baada ya kupakaza bakuli letu, sasa ni muda wa kupakaza pia unga zabibu zetu.
Alafu pia tutachukua zabibu zetu na zenyewe tutaweka unga, tutazikoti. Hii itatusaidia zabibu zetu zisizame ndani kwenye keki.
Tunafanya hivi ili tutakapoziweka kwenye mchanganyiko wetu wa keki, basi zisizame kwenda chini zikaenda zikakaa sehemu moja, labda ni chini tu na kadhalika.
Kwa hiyo tutazikoti bata kama unavyoona hapa.
Kwa hiyo hizi ndo zabibu zetu tumezikoti na unga, na sasa tutaweka unga kwa awamu ya kwanza ni kidogo chini, utasambaza vizuri, alafu katikati utaweka zabibu kama mimi tu ninavyofanya hapa.
Sasa tutaweka kiwango kidogo cha bata kwenye kontena letu, na kama unaweza ukapima. Hii nimetumia ni kontena ya inchi 8 na nitaweka unga gramu 400.
Hakikisha pia hauweki unga mwingi sana kwenye kontena lako au la keki yako haitapumua vizuri.
Kwa hiyo utaweka gramu 200 kwanza, afu utamiminia zabibu zako, utamalizia kwa gramu 200 nyingine kwa juu na kumalizia tena na zabibu zako kama mimi ninavyofanya hapa.
Kwa hiyo tutaweka zabibu zetu katikati na tutarudia kwa namna hiyo hadi tumalize mchanganyiko wetu.
Baada ya kuweka hivi, tutaweka kwenye oven Kwa moto wa 180 kwa dakika 40 mpaka 45, wengine oveni zao mpaka lisali moja. Na baada ya hapo keki yako itakuwa imeiva baada ya hizo dakika na itaonekana kama hivi unavyoniona. Keki yangu imekuwa ya njano kwa sababu tumetumia mayai yenye kiini cha njano. Ukitumia mayai yenye kiini cheupe itakuwa tu na rangi ya kawaida. Inavutia, ni nzuri na ni tamu sana na nyumbani waliipenda. Tukakata tukaenjoy. So unaweza kutengeneza keki kama ya birthday cake ya mtu yote nyumbani kwako, ama mkapika tu mkaenjoy kama sehemu ya breakfast na kuenjoy na kufurahia, au mara moja moja ukaspoil familia yako wakafurahia pia wakaenjoy. Nikuombe kabla hujaondoka kwenye ukurasa huu hakikisha umesubscribe kwa sababu kama kawaida tunaleta recipes nyingi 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 kila mara, na ninatumaini unakuwa unajifunza na unaenjoy pia. Ninawapendeni sana, usisahau kucomment, kulike na kushare. Mpaka wakati mwingine, karibu sana Malkia Foods.